Yes, tukiwa tupo kwenye mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kuhusiana na Mohamed Damaro Camara, kesi yake kati yake yeye na Simba. Simba akiamini ya kwamba ni mchezaji ambaye ana uraia wa Guinea na si Tanzania. Hapo mwanzo tulizungumza na Chief Dominic Salamba akaelezea vizuri sana, lakini tumeona baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wakiandika vitu vile ambavyo wameviandika Chief alivyoongelea, lakini kuna kitu kimoja kigeni ambacho tunataka kukijua kutoka kwake Chief. Tumeona hapo wamehusishwa FIFA. Sasa twende moja kwa moja kumsikia Chief, yeye ana maoni gani? Bwana Chief, kwema?
Safi ndugu yangu, za kwako?
Safi, upo vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Yes bwana, tulizungumza lakini Zlatan Ibrahimovic aliwahi kusema kwamba akijiangalia kwenye kioo haoni kitu chochote kwa sababu Zlatan ni mmoja tu. Na Chief mimi naamini ni mmoja tu.
Nashukuru sana.
Yes, wakizungumza basi wewe unakuja kuhitimisha.
Ndio.
Umeona andiko ambao nataka tulizungumze.
Ndio.
FIFA amehusishwa. Tupe elimu.
Of course nimeona kweli maandiko watu wakihusianisha sakata la Damaro na wakaenda mbali zaidi na kuzungumzia mambo ya FIFA kutokana na kanuni na vifungu ambavyo vinaruhusu mchezaji kutoka shirikisho moja kwenda shirikisho lingine, kuchezea timu nyingine, kubadilisha uraia, ni vitu vingi sana, na mpaka kafika tu akaenda mbali wakakuja kutia kwamba Yanga ana jumla ya wachezaji 13 ambako ni kinyume na taratibu na sheria za bodi ya ligi, na pengine Yanga anapaswa kuweza kupokwa alama tatu.
Yep.
Nimeweza kuona kitu, lakini kimsingi nafikiri pengine kuna sehemu hawajapaangalia vizuri. Unajua, kuangalia kanuni ni kitu kimoja, lakini kuweza kupata tafsiri sahihi ya kanuni ni jambo lingine.
Yep. Yes.
FIFA hawahusiki na uhusiano sawa wa mchezaji akiwa na switch kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine.
Yeah. Yes.
Wao wanahusika tunasema na ile switching ya association. Kwa maana gani? Kwa mfano mchezaji anatoka kwenye shirikisho la soka la Guinea, timu ya taifa ya Guinea, anakuja kucheza timu ya taifa ya Tanzania.
Mm.
Pale ndo pana application kubwa ya kuweza kuangalia. Na miongoni mwa vigezo utazungumzia awe chini ya miaka 21, sawa, utakuja utaangalia mambo pengine awe amekaa kwenye hiyo nchi labda pengine hata zaidi ya miaka 3 na vitu vingine vingi sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Hizo concern ndio FIFA wanakuwa wanadili nazo. So FIFA hawadili na nchi, wao wanadili na mashirikisho.
Okay.
Yaani kama FIFA angekuwa anadili na nchi, basi nafikiri ingekuwa ni taasisi ambayo duniani pengine haipo.
Mm.
Maana kuna issue nyingi sana za kwenye nchi.
Sahihi.
Wao wanadili na shirikisho, wanadili na TFF, labda na ZFA na mengine mengi ambayo yapo katika manchi mbalimbali.
Yeah.
Issue ya Damaro hajatoka kwenye national team ya Guinea akaja kwenye national team ya Tanzania.
Yeah.
Damaro hiyo ametoka kwenye klabu moja kwenda kwenye klabu nyingine ambayo zile kicheza za FIFA hazihusiki.
Nyingine. Sahihi.
Yaani FIFA hata hazihusiki nazo kwa sababu siku FIFA hawezi kuingilia kwenye taratibu za ndani.
Yeah.
Ndio maana leo ukiangalia mtu kama Vinicius ana uraia wa nchi mbili, ana uraia wa Brazil na uraia wa Spain.
Mm. Yeah.
The same to Marcelo, ana uraia wa Brazil na Spain, lakini anaamua kuchezea wapi?
Sahihi. Yeah. Brazil.
Brazil.
Yeah.
Na timu ya chini ni wapi? Madrid kipindi kile au Barcelona, whatever.
Spain. Madrid.
Kwa sababu mtu anaweza kawa wenzetu wana uraia.
Yes.
Na kwa nini nchi za Spain au za Ulaya nyingi wamekuwa wakiwapa wachezaji uraia wa nchi mbili? Kuna sheria ambazo zinakuwa zinawabana za kuweza kutumia wachezaji wa barani Ulaya. Kwa mfano ni idadi ya barani Ulaya.
Yes.
Akishagundua kwamba okay, hapa kuna changamoto, tufikie kwenye namba imefikia mwisho. Kwa pengine labda tuna wachezaji labda 15 wa kigeni kutoka barani Ulaya.
Yeah.
Mpaka sasa tunao 15. Lakini kuna mmoja inabidi tumchukue aje, anakwenda kuzidi namba, ndio wanamshawishi mchezaji, sikiza kitu kimoja, njoo chukua uraia wa Spain.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo akishachukua uraia wa Spain anakuwa anasajiliwa kama ni Mhispaniola.
Okay. Yeah. Yes.
Kwa hiyo anakwenda kutoa loophole ya nafasi mtumii kuweza kuongezeka, lakini anacheza timu wapi? Ya Brazil.
Yep.
Unanielewa hapo concern yangu eh?
Yeah.
Kwa sababu haya ni mambo ya vilabu. Yaani ule uraia wake hauna uhusiano na mabadiliko ya timu yake ya taifa.
Sahihi.
Ndio maana unakuta mtu ana uraia wa Spain, ana uraia wa Brazil, ana uraia wa Brazil, ana uraia wa Ureno. Kwa maana kwamba kwenye klabu inampa nafasi ya kuweza kucheza, lakini inampa nguvu ya kuweza kutumikia zile haki za ndani za nchi husika na kuweza kufanya kazi kwa sababu ni raia wa Ureno au raia wa Uingereza. The same to issue hiyo.
Yes.
Kama Damaro angekuwa ametoka Guinea anakuja national team ya Tanzania, hapo ndio zile kanuni za FIFA zingehusika Kuanza kufuata ule mtiririko wote wa kiusajili.
Mm. Yes.
Wameweza kumention vitu vingi sana hapa.
Yeah.
Article namba ngapi na nini, kujaza zile fomu zingeweza kwenda, lakini Damaro kwa age alionayo na umri wake Tanzania haumruhusu kuchezea national team ya Tanzania, lakini bado haimzuii yeye kuwa Mtanzania na haimzuii kutumia timu ya Tanzania katika ligi na kimataifa, kwa sababu sio uhamisho unaohusisha kutoka shirikisho moja kwenda shirikisho.
Yeah. Jengine.
Unanipata ninachokizungumza?
Yes.
Yaani haiathiri. Na bahati nzuri Tanzania sisi tunaolewa nchi moja, hatuna duo kama nchi nyingine.
Moja. Jengine. Yes.
Kwa hiyo zile taratibu zote za FIFA zile yeye hazimuhusu hata moja. Lakini kwenye hawa tunaozungumzia kina Mnombwa, sawa, pengine labda hao kina Mnombwa sio kina nani ambao hao vijana wa sasa ambao pengine labda alikuwa anachezea, labda amekulia Uingereza, anaolea Uingereza, ameanza labda timu ya vijana ya England, anataka Tanzania, yule ndio anafuata ule mchakato.
Yeah. Yes. Yeah.
Ndio maana ukienda unamkuta Vinicius anaolewa Spain na anaolewa nini wa Brazili.
Brazil. Yes.
Sasa kwa nini useme kwamba kwa nini mbona yupo kwenye nchi mbili, lakini timu ni wapi? Ni ya Brazil anatumia.
And Brazil. Yes.
Kwa hiyo kuonekana katika uraia wa Damaro kwamba upo Guinea, uraia wake haujaathiri, yaani kama hajaukana haujaathiri timu yake nini ya taifa, na huku hajakuja kucheza kwenye national team, amekuja kwenye local league na kwenye klabu.
Mm. Yeah. Ya taifa. Yes.
Mambo ya klabu na klabu haya sio mambo ya association. Kwa Yanga wamemchukua kama ni mchezaji ambaye ni Mtanzania ambaye ameomba uraia, ana passport, anatumikia klabu ya Yanga, lakini sio timu ya taifa. Sio timu ya taifa ina criteria zake, moja iwe uko chini ya miaka 21, lakini pia wewe umekaa kwenye hiyo nchi zaidi ya miaka 3 na fakta nyingine nyingi, ndipo wangefanya na shughuli hiyo haifanyi Yanga kama wanataka wamtumie, maanake shughuli hiyo ingefanya nini na shirikisho, sio?
Yes. Yes.
Unaelewa sio?
Yep.
Kwa hiyo hili jambo wakilichukua na kuanza kulipeleka kwa mazingira ya FIFA hali apply na hakuna kesi. Yanga wako very perfect kwa sababu hii ni issue ya club na club.
Yes.
Anafuata taratibu, ana passport ya Tanzania na ni Mtanzania halali, anaruhusiwa kucheza timu yoyote, na sio Tanzania tu, anaweza akaenda pia akacheza timu nyingine ya Kenya na ya Uganda. Ni Mtanzania halali kwa sababu haiathiri uwepo wa national team, haiathiri timu ya taifa ya Kenya, ya Tanzania, ya Guinea au ya Somalia, havina uhusiano.
Yes. Yeah. Yes. Chief, jana tulizungumza hili jambo ukasema kwamba huamini kama kweli Simba ameenda kufungua hiyo kesi, lakini kupitia ile andiko tulimsikia pia meneja habari na mawasiliano ya Young Africans akisema kwamba mwanasheria wa Simba hakuna chochote ambacho atafanikiwa. Tunaweza kuthibitisha kwamba ni kweli Simba wamefanya hivyo. Sasa swali ni kwamba huyu mwanasheria kwa nini ahitaji Yanga afu Singida atajwe kabisa, na Singida ndiye ambaye anamiliki mchezaji?
Ndani akasema ukiangalia hapo ndani kuna na sio Yanga.
Yeah.
Yaani wakutajwa akutakiwa kuwa Yanga, akutakiwa kuwa Singida.
Mm.
Wakutajwa alikuwa ni shirikisho au TFF, bodi ya ligi.
Yes.
Yaani kama wao wangetaka kushtaki, mtu sahihi wa kumshtaki alikuwa ni bodi ya ligi. Kwa sababu bodi ya ligi ndio wanaotoa permit, wanaotoa ruhusa ya mtu kuweza kucheza kwenye ligi yao.
Yes.
Wao ndio wana mandate ya control ligi na kuitawala ligi na kuiongoza ligi, na wao ndio wanashikia kanuni za ligi.
Yeah.
Unaelewa? Yaani zile kanuni za ligi zile wanazo bodi ya ligi, ndio wenye kanuni, kwa maneno mengine ndio wenye mpira wao.
Yes.
Yaani wao ndio wamekuwa ni very specific compare na TFF. Kwa kama unataka kushtaki, maana itakiwa uwashtaki wale kwa kushindwa, sawa, kufuata taratibu na kuruhusu mchezaji ambaye sio sahihi kuchezea kwenye timu nyingine.
Mm.
Kwa kesi yao wangeelekeza kwa bodi ya ligi kwamba inakuwaje mnamruhusu Damaro kuchezea Yanga wakati Damaro sio Mtanzania, wakati kule kwenye mtandao anaonekana ni mgine.
Yeah.
Kwa hiyo usajili wa Damaro kuja Yanga haujaathiri kwa namna yoyote chama cha soka cha Guinea, haujaathiri.
Okay. Mm. Mm.
Amekana uraia wa nchi moja kwenda uraia wa nchi nyingine, sawa? Na huko anakokuja hajakuja kama mchezaji wa national team, amekuja kama raia.
Yes. Okay.
Kwa hiyo nataka kuniambia leo hii Cristiano Ronaldo akistaafu mpira akaamua kuja kuchezea, akaamua kubadilisha uraia kuja Tanzania, hawezi kuchezea Simba au Yanga?
Anacheza?
Kwa hiyo sasa kwa nini shida iko wapi? Si unaelewa concern yangu eh?
Yes.
Leo amua mimi leo naamua kustaafu Ureno au mpira na kwenda Tanzania na kuwa leo Tanzania.
Mm.
Timu inaweza ikamsajili even if alichezea timu ya taifa wapi ya Ureno, na FIFA ambayo haiwahusu.
Sahihi. Ya Ureno.
Yaani sio hiyo, sio issue yao FIFA.
Okay.
Hiyo ni issue kama ni shirikisho, kama ni CAF kwenye mifumo yenu ya Champions League inaingia, anaingia kama mchezaji ambaye ana passport ya Tanzania, anaweka labda ana barua ya Tanzania, anacheza.
Yep. Okay.
Ila ikifika pale ngiko pengi kwa anaamua sasa kuja na kutaka kucheza national team, ndiko FIFA inahusika. Sababu FIFA yenyewe inadili na shirikisho na shirikisho, associations ndio zile ndizo FIFA. FIFA adili na Yanga. Ingaje Yanga wana sheria za nini? Za FIFA.
FIFA.
So unaelewa si?
Yes.
Ile ni shirikisho kwa shirikisho.
Yeah.
Ndio maana hapo wakifika wanamtambua Wallace Karia. Ni level ile. Kwenye huku mchaguane kwenye timu, sisi tunamtaka mmoja wa shirikisho, ndio tunakutana naye. Kwa hiyo wao wana matters ambao wanazishughulikia za kimashirikisho kwenye association, lakini hawahusiki na local league.
Yes.
Ingekuwa hivyo pangekuwa pana vurugu nyingi sana, maana kuna wachezaji wengi sana wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtu alikuwa ni Mkongomani anaingia sehemu anacheza, anachukua raia.
Yeah.
Soko wengi sana, wachezaji wengi sana ambao wako wanacheza mpira kutoka watu tofauti.
Sana sana. Sahihi.
Msumbiji alikuwa yuko wapi? Kuna Watanzania wengi ambao leo hii wamezamia wanacheza Ulaya huko, wengi tu wako Bulgaria, wako Norway, wako wapi, na wengine washachukua raia wa huko na wanacheza.
Yeah.
Hizo sio matters za FIFA, hizo ni matters za local league na kwenye ile ukanda wao wenyewe katika michuano yao walioiweka.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Bodi ya ligi na TFF wanayo nguvu ya kutoa kauli moja kwa hiki ambacho kinaendelea. Kukaa kwao kimya, nini hasa? Ni siasa, wanaelewa ama wao wenyewe pia wajui nini ambacho kinatakiwa kifanyike?
Kuna wakati huwezi kujibu kila kitu.
Okay.
Yaani kuna wakati huwezi kujibu kila kitu.
Kila kitu.
Ukianza kujibu kila kitu watu watakuweka busy. Sasa na mimi leo niingie kwenye mtandao pale nianze kusoma zile comment na kujibu moja moja, hutafanya kazi.
Sahihi.
Sawa. Kwa hiyo wao wanaangalia hii ni ina mantiki aina, wanakuwa wanaangalia kwa sababu hao wanaopeleka wana ajenda zao.
Yes.
Kuna kitu nilikizungumza, yaani watu wanataka ku shift burden, wanataka kupeleka message kwamba kuna mazingira ambayo yanafanyika ya watu fulani kutofuata utaratibu.
Yeah. Yeah.
Yaani unakwenda kupublicize hivyo kwamba kuna watu hawafuati utaratibu, wanasajili tu, wanachukua tu watu, wanapeka peka watu.
Utaratibu.
Ndio lengo ya hili jambo. Sio kwamba aliandika hajui, anajua vizuri kabisa kwamba baba Yanga wahusiki wala Singida, wanajua kila kitu, lakini ni namna ya kuweza kupeleka mambo. Kwa hiyo naamini kwamba bodi ya ligi ukisema sasa uanze kujibu kila unaoletewa, wakati mwingine utaacha kufanya majukumu ya msingi na ukaanza kudili na watu ambao kazi yao ni kutengeneza hoja ambazo wanajua hazina mashiko. Utakuwa mbali.
Yes.
Kwa binafsi naamini kwamba there is no case hapo. Hapo nitaenda tu utashangaa, Yanga wako right, wako very right kumtumia Damaro na ni halali na ana sifa zote za kuchezea Yanga, kuchezea Singida, kuchezea na Namungo na Nyumbu na timu nyingine yote unayojua.
Yes.
Ikimhitaji inaweza kumsajili. Yuko sahihi na ni Mtanzania, amekaa na uraia wa Guinea, ni raia rasmi wa Tanzania. Hilo halina doubt, as long as ana passport yake, ana vitu vyake vyote viko navyo, yuko sawa.
Yes. Tumalize na hili kwa mashabiki wa Young Africans ambao tayari wengine wameshaanza kuwa na hofu kwamba watakatwa pointi, lakini wengine kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye timu yao wanaona kama hili linaweza ikawa sababu ya wao kutofanya vizuri, hasa kwa mchezaji husika. Kuwaondoa hofu mashabiki wa Young Africans, unaamini kwamba wao wenyewe kama klabu hiki kitu kina stress ama ni wao tu mashabiki?
Nafikiri mashabiki lazima waweze kuwa na hofu kwa sababu wana level tofauti za uelewa.
Yes.
Uelewa huko unatofautiana. Kwa hiyo sio wote ambao watakuwa na uelewa. Kwa hiyo lazima iweze kuzua chaos. Leo tunaizungumza mara ngapi? Mara ya tatu tunaizungumza, sio moja. Kwa sababu bado tumekuwa wana maswali.
Yes. Yeah.
Lakini kwa upande wa klabu wanajua hicho kifanya. Ndio maana huwezi kuona ukiwa na ngekana. Lakini pia mchezaji mwenyewe anajua kwamba jambo lipo linazungumzika mpaka anapata taarifa, mpaka anapata nafasi ya kuweza kuitwa, kusajiliwa, kutangazwa, kucheza, unaona, mpaka anapewa kibali cha kuweza kucheza. Maana klabu ligi haianzi bila kupewa vibali vya wachezaji.
Sahihi.
Kwa kipindi ulisikia hapa timu ile ya kipindi kile ilikuwa ni timu ya Tabora au kwamba hawana vibali vya nani?
Fountain Gate wameanza msimu Tabora
Vya wachezaji.
ya wachezaji
Kwa hiyo waliingia wangapi? Wachezaji wangapi?
aliingia 7 tu.
7. Lakini sio ongeza walikuwa wamekaa jukwani. Lakini si wako kule juu.
Yeah. Ndio.
Kwa nini hawakucheza? Walikuwa wanakosa vigezo vya kuweza kutumikia klabu ya Alliance au klabu ya Tabora.
Hajakamilisha vibali.
Yupo namuona kwa macho yule pale, lakini hana sifa.
Yeah.
Na bodi ya ligi ikasimamia kwamba wewe hawezi kucheza, tumia hao watano ulionao, si 7, anza kucheza mchezo.
Yeah.
Unafahamu? Kwa hiyo ukiona mtu anatumika Manake bodi husika imejiridhisha kwamba Katalambula now you are free to play.
Yes. Yeah. Chief, shukran sana.
Nakushukuru pia.